Tama la Spoti na Lulu FM, mabao na ushindi.
Turning inside, is he going to let Flyson? He scored! Good
Ni wakati wa kupata tama la spoti ndani ya Lulu FM.
Hujambo na karibu kwenye Tama la Spoti. Ni kiungo wakati Elvis Baya. Na mitanange ya FKF Malindi Sub-County iliendelea hiyo weekend kwa mechi kadha wa kadha kurindimwa katika nyuga tofauti. Kwenye Zone A, Jilore United wakiwa katika dimba la nyumbani walikubali kipigo cha magoli 2-1 dhidi ya Malanga Heroes, nao Sosobora wakaandikisha ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mkondoni United. Gaba United wenyewe walitoka sare ya magoli 3-3 dhidi ya Viriko United, huku Limfa United wakiwanyuka SC Kathama magoli 3-1. Kwenye Zone B, Hustlers walipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Wasafi, nao Homeboys wakiwa katika dimba la nyumbani wakikubali kipigo cha magoli 2-1 dhidi ya Gama FC. Real Malindi wenyewe wakiwa ugenini waliandikisha ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kwa Upanga, huku 11 Wanderers wakivuna ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya Goshi United. Kwenye Zone C, Mayungu FC waliandikisha ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Green Marbles, nao Barani wakiwa ugenini wakapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Coast Boys. Sabaki City wenyewe wakiwa katika dimba la nyumbani walishindwa kutumia vyema uwanja wao huo kwa kukubali kipigo cha magoli 2-1 dhidi ya Mayungu, nao Airmen FC wakitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Evergreen. Drillers wakiwa katika dimba la nyumbani waliwaonyeshea mvua ya magoli 6-2 Intercity, nao Milano wakitumia vyema kiwanja chao cha nyumbani kwa kuwanyuka Coast Boys magoli 2-0. Grace Ministries wenyewe wakiwa ugenini waliandikisha ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Juventus. Kwenye Zone D, mitanange miwili ilichezwa ambapo Lion Heart wakiwa katika kiwanja chao cha nyumbani waliandikisha ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya Black Power, huku Soyosoyo wakipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Black Pirates. Kwenye Zone E, Lubumbashi waliandikisha sare ya goli 1-1 dhidi ya Cross the Bridge, nao Fila United wakitoka sare ya 0-0 dhidi ya klabu ya B8. Evergreen wakiwa katika dimba la nyumbani waliandikisha sare ya 0-0 dhidi ya PAGB, nao Super Eagles wakipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Brighters FC. Na kule bara Ulaya ni kwamba mtanange wa kombe la FA uliowakutanisha Arsenal na Bournemouth ulitamatika kwa vijana wa Gunners kupata ushindi wa magoli 2-1. Bukayo Saka aliwaweka kifua mbele vijana wa Arsenal kwa kuweka kimiani goli kunako dakika ya 5, naye Eddie Nketiah akiwaongezea goli la pili kunako dakika 26, huku goli la kufutia machozi kwa upande wa Bournemouth likipatikana dakika ya 94 kutoka kwa mchezaji Sam Surridge. Na kufikia hapo na kunja jamvi la tama la spoti hadi hapo then kwenye tama jingine la spoti, zidi kuniita kiungo wakati Elvis Baya.
Tama la Spoti ndani ya Lulu FM.
Bila shaka, rafiki yako wa dhati.